Sasa hivi mtazamaji wangu, ni pigo jingine kwa kinara wa Azimio la Umoja wa Kenya Raila Amolo Odinga baada ya kiongozi mmoja kuweza kujiuzulu rasmi katika chama chake cha ODM huku akitishia kujiunga na chama cha UDA cha Rais William Samoei Ruto. Kwenye taarifa hizo na nyinginezo, mpenzi mtazamaji, hujambo na karibu. Mvutano wa sasa wa kisiasa nchini Kenya unaonekana kuleta maswali zaidi kati ya utawala wa sasa unaoongozwa na Rais William Samoei Ruto na timu ya upinzani inaongozwa na Raila Amolo Odinga. Kutoka kwa sasisho la hivi punde, Mheshimiwa Pavel Oimeke amejiuzuru kirasmi kutoka chama cha Raila cha Orange Democratic Vuguvugu. Kupitia akaunti yake ya Twitter alifichua kuwa alikaribishwa na katibu mkuu wa chama cha United Democratic Alliance Mheshimiwa Cleophas Malala anapojiunga na chama kipya kuelekea kuutoaji huduma kwa watu wa Kenya. Nchi inayotawaliwa na utawala wa sheria, demokrasia na uwazi huenda ikawa na maendeleo zaidi na kustawi katika sekta mbalimbali zinazowanufaisha wananchi wake kwa moja ama moja kwa moja au kwa njia zisizo za moja kwa moja. Mheshimiwa Pavel Oimeke amekuwa karibu zaidi na Raila Odinga kwa muda mrefu sasa, na sasa ni wakati mwafaka wa Wakenya kuhakikisha kwamba wanadumisha amani na umoja kote nchini ili kuepuka visa vya ghasia zinazoweza kuzuka nchini Kenya na hivyo basi kujiunga na chama tawala cha Rais William Samoei Ruto. Ndizo taarifa za hivi sasa, nitakuwa narejea na makala mengine zaidi.